Na wazazi huko nyumbani wanaangalia nani yule kajana kwa gari, mjomba nani, watoto wake. Yani kwa mfano kuna ndugu yako mdogo anakaa kule vijijini, amekaa na mama mwaka mzima, lakini kwa vile wewe sasa umetoka Nairobi, umenunua vibiskuti nini, sasa ule alokaa nyumbani amedharauliwa, haangaliwi tena.
Mm.
Wale wa mjini, watoto wametoka mjini, wale wajukuu wanaokaa pale sasa wanakuwa kama vijakazi.
Wamewekwa kando.
Wajukuu waliotoka mjini sasa wana senti ndo na wazazi wanaangalia hivi.
Na unaongea
Wanaangalia.
Naona sana mimi.
Unasema ukweli.
Ni jambo la
Sasa
Kwanza
kusikitisha.
watoto wa Malanda ambao wanasomea nyumbani ndio wanatumwa, mletee kikombe mtoto wa mwalimu Sako, wanashughulika maana ametoka Nairobi na wao.
Naam.
Ona alimdharau shekhe, lakini alipoona gari gani linampokea huko alikokwenda.
yani kuna na binadamu tuko hivyo.
Tatizo kubwa sana.
Kwa sababu mimi napenda watu wengine unyenyekevu wao. Mtu anakuja tu, anakuja tu kwa unyenyekevu, alafu baadaye anaona, aya, kumbe ni huyu.
Vikorombwezo. Na bado.